Taasisi ya Open Institute imezindua awamu ya pili ya kukusanya taarifa muhimu kutoka idara ya kaunti hiyo na kuziwasilisha kwa wananchi ili kuimarisha uwazi. Msimamizi mkuu wa taasisi ya Open Institute Al Kags amesema matunda ya hatua hiyo tayari yanaonekana. Lisa Maina na ripoti hii na nyinginezo kwenye Mseto wa Kaunti.
Waziri wa Fedha kaunti ya Nandi Alfred Lagat na msimamizi mkuu wa Open Institute Al Kags wamesema kuwa awamu hii itasaidia wananchi kuchangia na kushiriki katika utengenezaji wa bajeti na mipango ya maendeleo.
About a year ago, we started an engagement with an organization called Open Institute to put up a data desk, which is an online platform hosted by the county government. And this platform is basically to gather all the data on all the areas that we've had interventions in as a county government. We have data on agriculture, we have data on health, we have data on basically everything that we can call devolved functions in the county government.
The team within the Economic and Planning Unit, as well as within the data desk team, they've been able to work and make sure that the data is now available. So I would call on all partners, all citizens, if you go to data.nandicounty.go.ke, you'll be able to take a look at the data. It's going to be extremely useful for anyone who is trying to make an investment here in Nandi, anyone who's trying to plan how they will produce here in Nandi. And I think that we are making very good progress.
Kwingineko, wakulima hao wamelishutumu genge la wahalifu kwa kuchukua sehemu ya ekari 22,000 zao na kutumia vurugu na vitisho kuwazuia kutumia shamba hilo hata baada ya kushinda kesi mbalimbali za muda mrefu mahakamani. Mwenyekiti wa kikundi Stephen Mwiru ametoa wito kwa polisi ili kutoa usalama, akisema kuwa watu wameuawa na kujeruhiwa kwenye shamba hilo licha ya kuwa na hatimiliki kuthibitisha umiliki wa shamba hilo.
Na kila mtu akiingia kujaribu kulima shamba yake anafukuzwa na mikuki, na watu hao bado wanakaa huku kwa mashamba wakiwahangaisha. Watu wa Utheri wa Lari leo wameamua ya kwamba watakuwa kwa mashamba yao, mvua inanyesha na wanataka kuendelea kulima. Serikali isimamie usalama kwa sababu sisi hatutarudi nyuma na tutaenda kulima hiyo shamba.
For this land remains ours. It is not disputed, and the people who are actually squatting on this land are masqueraders pretending to be Maasais. They are not Maasais. We are not fighting Maasais. Maasais are our friends.
Hatimaye, viongozi katika kaunti ya Kakamega wameomba Wakenya kuweka kando utengano wao wa kisiasa na kuzingatia kufanya kazi na serikali, wakisema kuwa ni kushirikiana na serikali pekee ndiko kutaboresha maisha yao.
Senior Chief Butoto North, Butoto North.
Kila wakati wanapiga watu, kila wakati wanapiga watu na wanaua. Tumeanza kukabiliana na wao, na ikiwa naongea hapa siku ya leo, tumeshika watu kadhaa zaidi ya 20 na kitu wako ndani, na bado tunasaka wale wengine ambao wametoroka. Kwa hivyo sheria ya serikali iko na mkono mrefu, utatoroka milele na milele. Tumepiga marufuku kutembea usiku. Ikifika saa 3 basi pikipiki itakoma kutembea. Wale ambao tutapata wanatembea zaidi ya saa 3 basi tutawachukulia hatua ya kisheria.
Those officers to stamp out insecurity any part of this country. Tukiishi hata nikiwa ODM ama niwe Kenya Kwanza, hiyo ni uniform tu. Hiyo ni uniform ya watu kwenda kula pesa. What is important is security of our people.
Mimi nitakuwa naambia serikali kama wanataka kupandisha bei ya unga, mimi nitakuwa nakataa. Hapo mnikubalie nikatae. Sio nitakataa. Wakileta bili ya kuongeza mambo ya ushuru, mimi nitawaambia hapana, watu wangu hawana pesa ya kulipa ushuru. Lakini sitaenda kwa barabara ati mnione mimi nimeenda kwa barabara ati narusha mawe kwa sababu Mheshimiwa Rais ni wa chama kingine na mimi ni wa ODM. Mimi sitafanya hivyo. Nitaketi na wao na niwasukume katika bunge. I will not oppose for the sake of opposing.
But I will not retire kuambia kwamba hili jambo ni mbaya. Kama kutakuwa na corruption, mimi nitasema kwamba kuna wizi na nitapeleka bungeni mswada wa kusema iko wizi hapa. Sitaogopa kwa sababu mimi ni mwanachungwa.
Lisa Maina, Runinga ya Look Up.